Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Bwana Yesu asifiwe. Wassalamu alaikum. Hamna kwama kidogo. Mkiambiwa sikiza, niwafundisheni salamu. Salamu ni kitu kizuri sana, huwa narudia rudia, hata vijana kule mtaani wa kiume, lakini akiwa anaona msichana mzuri ama mchumba anataka kumchumbia, kitu cha kwanza anaanza na salamu. Huwezi turukia mtu ukaanza maneno yako bila salamu. Ufike mahali ambapo wewe ni mgeni, hujui sehemu kule, utapoona watu wamekaa kikao na unataka tafuta nyumba ya mtu fulani ama njia, lazima utaamkua kwanza, hiyo kitu ujue. So sisi Wakristo hatuna mpaka, tumeambiwa Injili ienee ulimwenguni kote. Kwa mjibu gani? Mathayo 28:19, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwaamuru kuyashika yote niliyoagiza mimi. Tazama verse 20, nitakuwa nanyi hadi ukamilifu wa dayari. Na si hivyo tu, ukiangalia kitabu hichi pia cha Marko 16 aya yake ya 15 na ya 16, Yesu anasema nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, kasoro jini au shetani ama paka ama samaki au ndege, lakini kiumbe kikusudia mwanadamu. Kwa kila kiumbe aaminiaye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mark chapter 1 16 verse 15 to 16. So hautaweza kuwafikia watu bila kujua salamu. Ukiambiwa wasalamu alaikum, najibu wa alaikum salam. Usiongeze kitu kingine kama hujui, lakini kama ni mimi nitaweza sema wa alaikum salam walhamdulillahi taala wa barakatuh. Lakini wewe sema tu wa alaikum salam, wa alaikum salam, wa alaikum. Lakini kama unajua utamki hivi, kuna watu wengine bara wanasinya sana, hujui lakini unaharibu. Muislamu akiona hivyo anaona kafiri mkubwa, unasema asalamu alaykum, wasalamu alaykum, hiyo haingiani. Afadhali umwambie kama ni asubuhi, habari ya asubuhi; kama ni mchana, habari ya mchana, ama umeshindaje; kama jioni, vitu kama umeshindaje. Kama ni mtu amekupita umri, shikamo babu, shikamo baba, shikamo shangazi, nyanya, mama, vitu kama hivyo. Kama ni rika yako, shikamo kaka. Na hii anaona kidogo fadhali, maana hao marafiki zetu, isipokuwa ni maadui tu wa masuala ya imani, lakini marafiki zetu sawa. Nikisema salamu alaikum, wa alaikum salam, tunaona tayari Mombasa na tunajua ni kanisa kizungu, ukiwaambia kitu fast na wameshika, wako kama Petro. Sawa, tena narudia wasalamu alaikum, wa alaikum salam. Good. Sasa wanakuwa ni wengi, kama ni mmoja wasalamu alaikum, najibu wa alaikum salam. Kama ni wengi wasalamu alaikum, wa alaikum salam. Na hii si kitu ya kigeni, hii ni lugha ya Kiarabu, iko hapa pia katika Biblia. Ukisoma kitabu gani cha Yohana sura ya 20 aya yake ya 22 26, wakati Yesu alikuwa ashafufuka, kakuta wanafunzi wake wanaongea uoga, amekaa huko orofani. Yesu akaingia akawaambia, tena walikuwa wamefunga mlango. Jua Yesu hawezi mfungia njia. Kifunga njia, Yesu ana njia nyingi. Umefunga mlango kwa hofu, shangaa Yesu ashafika. Akamwambia amani ya Bwana iwe nanyi. Maana yake amani ya Bwana, kama ni nyinyi wengi sasa mnanitazama, amani ya Bwana iwe nanyi, na mimi nasema iwe nawe, iwe nawe, iwe na nawe pia. Good. Ndio mnajua Kiswahili. That's good. Ndio hivyo. Sasa hii ndio ni lugha ya Kiarabu, lakini hii Muhammad alitoa katika nini, kitabu gani? John chapter what? 20 verse 22, kusoma pale 26 utakuta mara hivyo. Sawa. So mimi wananiita Ishmael Juma, jina la Kikristo Ezekiel Costa. Nampenda Yesu, Yesu ni Bwana. Nimekuwa msikitini lakini Yesu akanigusa nikatoka kuchangamana na nyinyi. Na Bwana Yesu amenipatia talanta hii kuwajuza wengi. Maana dunia hii madhehebu ni mengi, hasa ya Kikristo pia ni mengi, ya Kiislamu pia ni mengi. Kama nafikiri ni moja ya madhehebu takriban kwa wastani 72 hata yanafika 73. Yale ya kwanza makubwa muhimu, ya kwanza ni Suni. Hii Suni ndio ya mtume mwenyewe Muhammad, ikifuatwa na Shia iliyoanzishwa na swahaba wake Ali, zikakuja zikaingia nyingi.
Waishmailia, Waahmadia, Wabarawa, ziko nyingi hata sina za kutaja, lakini kitu nawapendea mabwana Waislamu, wakati wanafanya mikutano zao debate, ama tunaita nini, mjadala, miadhara. Najua kuna kitu tofauti, kuna mjadala ndo tunaita debate, yani Wakristo meza yao hapa, Waislamu hapa, chairman wao hapa, ama mwenyekiti huyu Wakristo hapa, kuna msomi wao hivi. Sasa hiyo inaitwa mjadala, kwa Kiingereza debate. Toa hoja, toa hoja, weka elimu, leta elimu, swali uliza, jibu. Lakini muadhara ni ile kukurukakara. Unakuta Muislamu iko pale anakinasa sauti yake, vipaza sauti ni vyao, wanachafua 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 hewa wanachafua hewa. Unaambiwa kama una swali njoo ulize. Wakati unakaa pale ile microphone na control mpe rudi, maana huna uwezo. Sasa ile ina controliwa, yani wanataka kuonekana wanashinda, mpe, chukua, aha, umeonaje, rudisha, fanya hivi. Kuna mtu anaicontrol ile, ndio muadhara sasa ile, maana ile hauna nafasi ya kuelezea, yani waonekane washindi. Number 3 inaitwa dawa. Sasa unaona bwana kama vile huyu tayari na ile kinasa sauti microphone anatembea vichochoroni, nakwambia wewe vipi, eti unasema Yesu ni Mkristo ama Muislamu? Wasema ni Mkristo. Ah, hapana, ushasoma Biblia yako vizuri. Luka 4:16, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na kama ilivyokuwa desturi yake akaingia katika sinagogi. Sinagogi nini? Angalia kamusi, msikiti. Mwana Yesu alikuwa Muislamu, tena unaona anavaa kanzu Muislamu, nyinyi mnavaa masuti ya wazungu makafiri, unaona? Yesu akanavaa open shoes, unaona? Nyinyi mnavaa, unaona? Tena Yesu alikuwa anasujudu. Mathayo 4:10 anasema msujudie Bwana Mungu wako, nyinyi mnapiga magoti, unaona pigwa saba bila. Sasa hile kule vichochoroni dawa, na hiyo ndo wanaipenda sana. Waislamu sasa hivi wanaogopa mjadala face to face, wanaona pale vitu vinafunuliwa ambao walikuwa hataki mjue vitu kama hivyo. So leo tunaendelea kujifundisha urafiki wetu na mandugu zetu hao Waislamu. Tuombe. Baba yetu, imefika wakati muhimu ambao umetuunganisha hapa katika nyumba yako, tujue siri nyingi ambayo tunataka kuzifunua ili tuwaendee wandugu zetu ambao ni Waislamu. Maana umetuambia kunaye kondoo wengine ambao hawamo katika zizi hili, lakini siku itakuja watasikia sauti yako na kondoo watakuwa kundi moja na mchungaji atakuwa ni moja. Sasa umetutuma twende, lakini hatujajua tutaendea vipi. Ndio maana ukaongoza viongozi wetu pembezoni za dunia zote kuandaa elimu hii na somo hii ili tuwafikie wandugu zetu Waislamu, maana hatuwezi kuwafikia kabla tujajua wanaamini nini na wanasema nini. Naomba sasa nishuke mimi na wewe upande, kupitia Roho yako Mtakatifu uniongoze, nipatie hekima, ninene na nisionekane mimi, uonekane wewe, na uwabariki wasikilizaji ambao wanasikiza mahali hapa na wengine katika mitandao za kijamii, ili lengo lako ni kuokoa watu wote, maana una ubaguzi, unatupenda, ndio maana ukaja ukafa pale msalabani kwa sababu ya dhambi za watu wote. Asante sana Yesu, tunaamini maombi yamefika na utatenda. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Asante. Bila kupoteza wakati, uzuri nyinyi mnapendaga mnajipanga, maana mna stima na kanisa zingine nikienda hata ni shida tupu, na zinajiita ni kanisa zetu na za ukweli. Unafundisha hawaji mapema, wanakuja kuchelewa na giza inaingia. Sasa unashindwa hata tusomaje Bible na hawana hata stima. Huyu anajua tumeenda kanisa nyingi sana, sitaki kutaja maana anaonekana kwa mtandao atasema nimetoboa siri zetu. Nasema tu hivyo ujumbe ufike. Sasa naona mmejipanga na hii quorum ni nzuri, mimi nitaendelea. Sasa mabwana wetu Waislamu, mara nyingi Wakristo tunawachukia, na si vizuri uchukie mtu, hata Mungu amekataa tuchukie watu. Ukiangalia Yesu vile anavyosema katika kitabu cha Mathayo 5, Matthew chapter number 5, ukianza kusoma kuanzia pale verse 39 uteremke mpaka hapa tunaita 48. Yesu anaongea maneno mazuri sana, anakuambia maneno kama haya. Kwanza nataka kunukuu sehemu moja, anasema mkiwapenda tu wale ambaye mnapendana nao mtapata faida gani? Bali wapendeni wale ambaye wa nje, maana Mungu ni anawakishia jua waovu na wenye haki, anawanyeshea mvua pia waovu na wenye haki, msiamkuane nyinyi kwa nyinyi tu, maana hata watu wa mataifa wanafanya hivyo. Umeona, kuna watu wamezoea kama hizi kanisa za kiroho, kwa naendaga pale JCC, kienda tu mtu anakuja hata ananikuta nimekaa na wenzao wengine, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, kwa kuwa mimi si wao, wananiruka. Sasa naangalia na ndugu zetu Waislamu pia wengine wako asalamu alaykum, asalamu alaykum, ama sasa wanakuruka. Lakini Yesu si hivyo. Yesu anakuambia uamkue wale wenu na hata wale si wenu, maana Mungu ni wa wote, anawakishia jua wote na mvua wote. So hawa watu ni marafiki zetu, ingawa kweli kulingana na mafundisho yao wengine wanatusi Biblia si kitabu cha Mungu, wengine wanasema Paulo si mtume, wengine wanasema Yesu ni duni, ni mtu wa kawaida tu kama vile Muhammad, ana chochote. Sawa, najua wanasema hivyo, lakini hawa watu tukiwapenda sisi na kusoma vitabu vyao na ukutane na mtu face to face, ukae naye umwelezee Mungu, neno la Mungu halitoki bure, hawa watu watabadilika. Na Muislamu huwezi tu kumwambia tu mambo soft tu Biblia peke yake, okoka, eti Yesu ni Bwana, eti Yesu anakupenda. Kama kuna kiongozi wa Kikristo anafikiria hivyo, na kuambia sorry, Muislamu eti mwambie tu na Biblia Yesu anakupenda, utashangaa. Muislamu eti mkutano zenu za Injili kwanza mnaanza kuweka nyimbo. Nyimbo kwa Waislamu kwanza ni haramu. Muhammad anawaambia nyimbo na kengele ni kazi ya shetani, katika hadithi naye patikana katika Bukhari. So watu hawa ni wewe mwenyewe usome historia ujue hawa Waislamu ulianza vipi mpaka kuwa Uislamu na mpaka leo, na nani alileta Uislamu, na je, Qur'an kitabu kweli cha Mwenyezi Mungu, na je huyu Allah kweli ni Mungu, na huyu Muhammad kweli anavyosema mtume ama vile Waislamu wanasema ni mtume, ni kweli ni mtume wa kweli Mwenyezi Mungu? Na kusoma, utasoma Qur'an, usome vitabu vya hadithi, ndio utaelewa. Lakini unaona hichi kitabu hichi Biblia, hichi Biblia ni kiboko cha makafiri, kina historia yote vile ilitabiri Uislamu na vile itavyokuja. Sasa basi, uhusiano wetu na urafiki wetu ulianzwa na watu wangapi? Watatu. Wa kwanza Ibrahim. Jina Ibrahim mara nyingi napenda kuwajuza watu maana ya neno Ibrahim. Number 1, baba wa wengi au baba wa mataifa. Number 2, uhusiano huu ambao ndio umekuja ukaleta Uislamu ni Sara. Maana ya jina Sara, maana yake ni binti mfalme ama binti wa kuheshimiwa au mama wa mataifa. Tuko pamoja? Number 3, uhusiano huu ambao tumekuja tukaleta Uislamu ni mjakazi msichana ama tutamuita maid. Alikuwa anaitwa Ajir kutoka Misri hapa kaskazini mashariki mwa Afrika. Alikuwa anaitwa Ajir. Maana ya jina Ajir maana yake ni ndege iliyosaulika. Ndege ni jina la Kiswahili, inaweza kama ina maana nyingi kabla sijafafanua. Kuna ndege nyuni aina ya kuku, ama wale ndege wanaekula nafaka ama tukipenda tunaita cereals, na kuna ndege chombo cha kusafiria angani. Sasa inamaanisha ni chombo cha kusafiria angani, Waingereza wanaita aeroplane, lakini kwa kuwa chombo kile kilibuniwa kule ughaibuni, si huku Afrika, sisi tulikosa jina tukaita pia aeroplane, lakini Waingereza wanaita aeroplane. Lakini Kiswahili ama Kiingereza safi ni forgotten flight, jina la Ajiri, forgotten flight, ndege iliyosaulika, ndio maana yake. Sasa uhusiano ukaanza vipi? Ibrahim tunamjua mke wake alikuwako nani? Sara. Kwa muda Mungu alimfunga Sara tu tumbo, Sara akakosa kuzaa. Mwisho Sara akamwendea Ibrahim, muingilie huyo mjakazi wetu, at least tupate mtoto kwake. Ibrahim akasikia sauti ya mke wake, akamtoa Ajiri akamuingilia. Ajiri alipopata mimba, Sara akawa duni, kaanza kumdharau Sara. Na hapo nataka kufafanua kitu. Sara kwa upande mwingine anawakilisha the Church of Living God. Ajiri pia anawakilisha msikiti. Tunaelewana? Sasa Sara alipoona Ajiri anamdunisha, alirudi kwa mumewe. Unaona, mimi mwenyewe ndio nimekupatia hii chance. Huyu mfanyakazi ameingia ujauzito, anza kundharau. Sasa hukumu hii iwe juu yangu. Ibrahim akamwambia, bwana wewe fanya utakalo wewe.
Sara alimtesa Ajiri mpaka Ajiri akakimbia. Tuko katika Genesis chapter 16 from verse number 1 to verse number 6. Sababu ya wakati nitaenda mbio na speed, nitanukuu tu verses na chapters ili tuelewane, na pia saa zingine nitasoma kwa kuwa tunaonekana dunia nzima, Mombasa North wanaelimisha watu, itabidi nitasoma some parts kwa sababu ya time. So Sara akamtesa nani? Ajiri. Ajiri ilibidi akimbie. Alipokimbia kutoka kwa Sara, Mungu akumuacha. Ili muone maneno haya ni kweli, nitakusomea tu Genesis 16 from verse 1 to 3. Inasema hivi kwa lugha ya Kiswahili: basi Sarai mkewe Abraham akumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Ajiri. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, muingilie mjakazi wangu, labda tutapata uzao kwa yeye. Abraham akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abraham akamtoa Ajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaan miaka 10, akampa Abraham mumewe awe mkewe. Basi verse 4, basi akamwingilia Ajiri naye akapata mimba, naye alipoona kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Kiswahili bado ni kigumu. Ukisikia bibi pia ina maana tatu. Bibi number 1 ni nyanya aliyemzaa babako au mama yako. Bibi number 2 ni bosi wako wa kike, huyo ni bibi. Bibi number 3 na ya mwisho ni mke wa mtu. Ndio naona mara nyingi useme huyu ni mke wangu. Ukisema ni bibi yangu, watu kama Waswahili kama sisi tunashangaa bibi kivipi, bosi wake au nyanyake? Ni heri useme huyu ni mke wangu. Tunaelewana? So huyu bibi boss wa Ajiri alionekana duni. Basi ukisoma ile aya yake ya ngapi? Aya yake ya 7 mpaka ya 12, Ajiri aliteswa akakimbia. Na alipokimbia alikuwa na mimba. Malaika alimtokea Ajiri. Sasa hapo ndio mara nyingi napenda kuwaambia Wakristo, kwa nini mnachukia Waislamu? Kwa nini Mungu akumuacha Ajiri na tena ana mimba atokomee? Malaika kamtokea, hiyo ni verse 7 to verse 11. Kamtokea malaika tena, malaika ndiye alitaja jina akamwambia huyo mtoto una mimba na huyo mtoto ataitwa nani? Ishmael. Kwa hivyo Ishmael ni malaika mwenyewe aliyotumwa na Mungu akatamka na kinywa chake. Sasa kwa nini Mungu hakumwacha apotee? Kwa nini sisi tuache Waislamu apotee? Nataka kufundisha hapo kama mwalimu letimu. Wakati huo kweli Uislamu haukuwa duniani. Huo ni utabiri tu vile Uislamu ulivyoanza na vile utavyokuja duniani. Tuko pamoja? Lakini wakati huo Uislamu ulikuwa haupo. Ingawa Waislamu wengine ukienda wanakupotosha, wanakuambia Uislamu ndio dini ya kwanza, lakini si hivyo. Kusoma hata vitabu vyao si vile wanavyoongea, wale tu ni kutumia porojo, propaganda ile kukuvuta, lakini ukweli Uislamu ulikuja kuja hivyo. Tunaelezea vile Uislamu ulianza kuja na vile Mungu anataka hawa watu wawe marafiki zetu na vile pia anataka kuwaokoa. Mungu hakumwacha nani? Hakumwacha Ajiri. Na kitu alimwambia, unatoka wapi unaenda wapi? Nakimbia kwa bibi yangu Sara. Ambapo ulipo na mimba, na mtoto ataitwa Ishmael, na utarudi huko kwa Sara ukanyenyekee. Sasa sikiza, inamaanisha nini? Yaani inamaanisha Mungu hakutaka Ajiri na kile kitoto kiko tumboni kipotee. Na kwa nini anaambiwa arudi kwa Sara? Anaambiwa kwa Sara maana Sara anawakilisha kanisa. Kanisa ndo kuna wokovu. Ajiri angeenda bila kurudishwa kule angepotea. That's why God is still speaking to us now. We go and tell Muslim, come to the church where there is what? Salvation. Muona hii ufunuo hii iko kwa Bible, lakini watu wengi wajui. Na Sara akarudi akakaa, nani Ajiri akarudi akakaa akanyenyekea na wakakaa vizuri. Ikafika siku naye Sara naye akapata mtoto nani? Isaac. Akaachishwa kunyonya. Ibrahim akafanya karamu. Tuko kwa Genesis sasa 21 verse 8 to 14. Tuko pamoja, wale wanaandika. Najua kuna watu wanafuatilia kwa mtandao. Hii elimu ni ngumu, ni kali, mabishop, maaskofu wengi, hata mashehe hawaijui, iko hapa. Kwa neema yako wewe mshiriki wa hapa Mombasa North, wewe ndio unabahatika tukiielewa.
Haya, kidogo Sara akamuona sasa ni Ishmael. Pale ilikuwa ni Hajiri alianza uchokozi, hapa ni Ishmael. Ishmael akaanza sasa kufanya nini? Kumdhihaki nani? Isaac. Na hapa nataka kufafanua kitu. Mara nyingi tumejua Waislamu ndio wachokozi. Ukikuonaga Mkristo anasema dini yako haifai, kafiri, Biblia si kitabu cha Mungu, Yesu tu ni sawa na Muhammad, ana chochote, Paulo si mtume. Na unaweza kuona Hajiri ndiye alikaribishwa, tena ndiye anamchokoza Sara. Hapa unaona Ishmael anamchokoza nani? Isaac. Unaona tena hapo. Kwa hivyo hawa mabwana hata kama watatuchokoza, tusiwaache. Mungu anawataka awalete katika zizi lake ambao ndio sisi Wakristo wote dunia nzima. Kwa kuwa sisi sio sisi tunanena mambo yetu. Unapoona Mkristo ananena, anaponena ni mamlaka kutoka juu. Maana Yesu alipokuja pale katika Matthew 28 verse 18 anaanza na kuambia wale mitume ambao ndio leo sisi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Katika Uislamu hakuna mamlaka imetoka juu Muhammad aenda hubiri, never. Hakuna mamlaka imetoka juu Muhammad aenda hubiri, never. Waliomwambia tangaze dini, mtu wa kwanza Hadija mke wake, na alikuwa Mkatoliki. Bi Hadija Huwalid ndiye alimwambia utume huo. Wa pili ni padri mkubwa, mwandishi wa Injili na vitabu vya Kiyahudi, tena Mwarabu, Waraka bin Naful. Hao ndo alimwambia, si Mungu, si malaika, si maona, si nani, lakini sisi tunayo mamlaka ya kutoka juu mbinguni. Msomi wa Kiislamu ambaye anatoka hii nchi ya Misri, Bwana Yusuf Al-Qaradawi, ambaye ndo mwanaharakati mmoja aliyosaidia wakati wa Arab Spring, wakati hizi mataifa za Kiarabu, both Asia and North Africa Islamic countries, kama mnakumbuka Libya, Tunisia, Misri, wakati wanafanya maandamano na kuwatoa marais wao. Huyu Yusufu msomi wa Kiislamu Al-Qaradawi ndio mmoja wapo aliosaidia Misri wakamtoa rais dikteta aliongoza miaka nyingi Hosni Mubarak, kamtoa. Katika kitabu chake ambacho kinaitwa Halali na Haramu, ukurasa wa 413, anasema hivi: sisi Wakristo na Waislamu tuna uhusiano bora sana. Kwa sababu gani? Sisi dini yetu asili yake ni ya kutoka juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Akinukuu aya nzuri katika Quran, Quran chapter 5 verse 82, ambayo inasema hivi: utawakuta wale walio maadui wa Waislamu ni wale Wayahudi na wale mshirikina, lakini wale walio marafiki wa karibu wa Waislamu ni wale wasemao ya kwamba sisi ni Wakristo. Kwa sababu gani? Kwanza, Wakristo ni wanavyoni, ni wasomi, na ni kweli kwa Wakristo ni wasomi. Kianza kusema tuanze kutoa degree za Wakristo zitakuwa nyingi. Ya pili, hawa Wakristo wanamcha Mungu. Ya tatu, amesema pale, wakijua ukweli hawatakabari. Ndio maana yake. Sasa kwa hivyo, ikiwa mtume wao anasema sema rafiki zetu, kwa nini tutumie hii chanzo rafiki, tukae nao kitako, tushare idea imani yao na imani yetu vile ilivyo. Na in fact imani yetu na yao zinanusana hivi kwa hivi. Kwa mfano, sisi tunaamini wakati wa kiyama, the day of judgment, even Muslim wanaamini hivyo. Kusoma Quran chapter 10 verse 102 wanaamini namna hiyo. Kusoma Quran chapter 15 verse 34 to 35 wanaamini namna hiyo. Ukisoma Quran chapter 4 verse 70 what verse 118 wanaamini hivyo. Ukisoma Quran 38 verse 77 to 78 wanaamini the day of judgment the same, pia sisi tunaamini. Tuko pamoja? Hawa wanaamini malaika, sisi tunaamini malaika wako ni watumishi wa Mungu. Hawa wanaamini manabii na mitume, sisi tunaamini hivyo. Hawa wanaamini vitabu vya Mwenyezi Mungu, ya kwanza Korani wao, lakini kwanza Korani, ya pili Torati, ya tatu Zaburi, ya nne Injili. Kwa mujibu wa Quran chapter 2 verse 121 wanaamini. Na wanaamini manabii wote, hata sisi hawa tunawataja, wanaamini. Kusoma Quran chapter 2 verse 136 and Quran chapter what? Chapter 3 verse 84. Mimi nakusomea na kichwa ziko hapa.
Kama utakuwa na shaka andika, utaconfirm at home kwa sababu ya time. Vitu kama hao watu unaona ni marafiki zetu wa karibu, yaani tunaamini vitu vyote sawa. Wanaamini mambo ya kusali, sisi naye pia tunaamini. Wanaamini kitu kingine gani? Wanaamini kuna kuishi, kuna kufa, alafu kuna kufufuka. Wanaamini hivyo, sijui tunaelewana. Sasa angalia, baada sasa tena Ishmael, tunarudi pale Ishmael sasa kumchokoza nani? Isaac. Sikia vile Sara anasema, anamwambia Ibrahim mumewe, mfukuze huyu mwana wa mjakazi asirithi pamoja na mtoto huyu wa ahadi. Kwa nini Isaac anakuwa mtoto wa ahadi? Mungu kabla ya Nuhu, yani kabla ya Ibrahim, Mungu alikuwa amemwaidia Nuhu ndiye abebe bendera yake ya kuleta watu katika uwepo wake baada ya Adam kuasi. Kutoka Nuhu ilikuwa ni Ibrahim, ndio namuona anamtokea Ibrahim pale katika nchi ya Aran. Aran kusoma geography ni Uturuki ama kwa Kiingereza inaita Turkey. Kamtokea Ibrahim, maana Ibrahim mwenyewe asili yake anatoka nchi ya Iraq, Uru wa Ukaldayo. Ukisoma ile Genesis 11:29 to 31 utapata habari hizo. Huyu Ibrahim asili yake. Sasa anamchukua Ibrahim tena pale katika Genesis 11 nini 12 anamtokea Ibrahim verse Genesis 12 verse 1 to 5 anamtokea Ibrahim akimwambia atoke sasa aelekee Canaan, ambaye atampa nchi hiyo pamoja na uzao wake. Tena anasema atakayembariki Ibrahim naye atabarikiwa, atakayemlani Ibrahim naye atalaniwa. Na tena anaongeza pale, na uzao wa Ibrahim utakuwa kubwa sana ulimwenguni na baraka za Ibrahim zitafikia watu wote. Sasa kaka, nakusudia nani pale? Kuna kusudia kupitia uzao wa Ibrahim Yesu atakuja. Yesu ndo alikuwa mlengwa kama mjui sasa pale. Sasa angalia Ishmael baada ya kumdhihaki nani? Isaac. Mungu Sara anamwambia vipi? Anamwambia Ibrahim afukuzwe nani? Ishmael. Lakini angalia point hapa, napoambiwa afukuzwe, Ibrahim anakataa. Ibrahim anapokataa, angalia anasema kwa kuwa, hebu nisome hapa 21 verse 9, niteremke chini kidogo. Inasema Sara akamwona yule mwana wa Ajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahim anafanya dhihaka. Verse 10. Kwa hiyo akamwambia Ibrahim, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi atarithi pamoja na mwanangu Isaka. Neno hili lilikuwa mbaya sana machoni pa Ibrahim kwa ajili ya mwanawe. Verse 12, Mungu akamwambia Ibrahim, neno hili lisiwe mbaya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akwambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Unaona hiyo point, uzao wako utaitwa. Haya, inabidi Ishmael na Ajiri wafukuzwe masikini. Wanapofika jangwani, desert, ile chakula wako nakula na maji ikawaishia, maji ikawaishia. Ajiri mama yake akasema, mimi nitamwacha mwanangu huko kando, hata naona anaenda kufa, nisione vile anavyokufa. Mungu tena akamtokea. Kamtokea nani? Ajiri. Akamwambia waangalie, wakaona maji kisima. Kama unaonaga maji mengine Waislamu wanayauzauza sana, wana advertise, lakini ingalau hiyo ni mbwembwe tu, wanasema ndio inatoka kwa hiyo kisima inaitwa Zamzam. Ajiri akaambiwa angalie pale apate maji ampatie ule mtoto. Swali tena bado nawauliza Wakristo, kwa nini Mungu bado anaandama hichi kizazi? Kwa nini? Kwa nini awache waangamie? Mungu mpango wake wokovu anataka watu wote, hata awe ni jambazi, mwizi, mchawi, kahaba, sijui mtu wa madawa kulevya. Mungu anamtaka na anamtaka kupitia mimi na wewe. Hakuweza kuwaacha wale, never. Kila mtu amewekewa siku yake ya kupata wokovu. Hata Waislamu leo wanapinga, wacha wapinge tu, hiyo ni nini? Ni demokrasia Mungu ameweka. Lakini itafika wakati wengi utaona wakiingia kanisani, wewe uko hapo unachukulia mchezo, akiingia wewe ukikosa mbingu. Mungu hakuacha. Na walipofika pale baada ya kupewa maji, ukisoma hiyo Genesis 21 verse 20 21, unaweza kuta mamake Akamtwalia mke huyo Ishmael katika nchi ya Misri. Swali na waulizeni, na naulizaga mara nyingi, mbona huyu mama akumtwalia mke katika nchi ya Uganda, Kenya, Somali, Saudi Arabia, England, Paris, sijui wapi and wapi na wapi? Mbona? Kwa nini Misri? Mungu ana mpango wa wokovu. Kwa sababu gani? Mungu si kama mimi na wewe, Mungu anaona mbali. Kwa sababu gani? Yusufu aliyekuwa na kipawa cha kuomba, kuota ndoto na maono na kutafsiri, wa ndugu zake wakamchukia, kama vile nyinyi hapa kanisani ama wazee ama wachungaji wanaoneana wivu wenyewe kwa vipawa mbalimbali, ama we mwimbaji unaoneana wivu kwa vipawa, ama umeajiriwa ni baraza la mawaziri, mnachukiana pale, mnafanya kazi hivyo hivyo ndio ili happen. Wale ndugu zake Yusufu aliamua kumwangamiza Yusufu, lakini mmoja wao anaitwa Yuda akasema si vizuri tumwage damu ya ndugu yetu, ni heri tumuuze. Sasa niko Genesis 37 verse 26 to 28. Genesis what? 37 verse 26 to 28. Wakakataa wasimuue Yusufu, ni damu yao, ni heri wamuuze. Sasa wakaenda kumuuza wapi? Sasa wakaona msafara wa Wamisri, wa Waishmaelia na Wamidiani. Hapo sasa ndio elimu. Hata kama wewe ni doctor of theology, hapa sasa sikiza, ndio elimu. Hawa Ishmaeli walitoka wapi? Ni watoto wa Ishmael. Watoto wa Ishmael, mtoto wa Ajir ambaye baba yake Ibrahim, wakauzwa, au Yusufu akauzwa kwa mikono yao. Hawa wanaitwa Midiani, ni watoto wa Ibrahim kupitia mama Ketura. Maana huyu Ibrahim baada ya Sara kufa alioa mke mwingine anaitwa nani? Maana Sara alikufa katika Genesis chapter 23 verse 1 to 4. Unaona Ibrahim ananunua shamba anamzika. Alafu hii Genesis 25 Ibrahim anaoa tena, anaoa mke anaitwa Ketura. Sasa huyo Ketura pia akamzalia Ibrahim watoto, na mmoja wao alikuwa anaitwa Midian. Na huyo Midian ndio sasa alienda kuishi pale kaskazini magharibi mwa Saudi Arabia, ile nchi ikaitwa Midiani. Sasa unaona watoto wa Ketura kutokana na kizazi cha Ibrahim, Midian wanashirikiana na watoto wa Ibrahim tena kupitia mama mjakazi huyu nani? Ajiri. Ishmael na nini? Na watoto wa Ishmael na watoto wa Midian wanashirikiana kumnusuru Yusufu asiuawe. Wanambeba Yusufu wanampeleka wapi? Misri. Ajiri naye alikuwa anatoka Misri. Sijui tunaelewa channel ya wokovu. Yaani wewe usishindana na Mungu. Unaweza mchukia mtu, kumbe mtu ndiye atakuokoa kesho. Munaona vile hii salvation imewekwa. Hii challenge ni kali, watu wengi hawajui siri. Wapi? Kampeleka Yusufu. Ukisoma hiyo Genesis imesema 30 what? 37 verse 26 ndio Yuda anatoa sheria. Na huyu Yuda ni nani? Nataka kuleta hapo pia ufunuo fulani. Huyu Yuda alikuwa ni mtoto wa nani? Wa Yakobo. Yakobo alikuwa na watoto wangapi? 12. Lakini alikuwa na 13. Watu wengi hawajajua hiyo siri. Huyu wa 13 alikuwa anaitwa Dina, the beautiful daughter wa Yakobo. Tena alikuwa hey, wacha tu. Hata alipotoka nje mara moja, mpaka mtoto wa ile mkuu wa nchi alipomuona mpaka akamfungia ndani akamnajisi. Alikuwa ni beautiful huyo mtoto tu watajwi, ambaye alizaliwa na mama Lea ambaye alikuwa mke wa Yakobo. So kwa ufupi alikuwa na watoto 13, lakini kwa kuwa sheria ya Wayahudi walikuwa wapende kutaja wanawake, wanahesabu tu wanaume peke yake. Hata kusoma hiyo Exodus 37 verse 12, Waisraeli wa kutoka Misri ni wanaume walihesabiwa peke yake. Ukisoma hata ile miujiza Yesu alifanya katika John chapter 6 ya mikate mitano samaki wawili, waliokula ni wanaume peke yake. Yesu pia akichagua mitume 10 na wale 12, ukisoma Matthew 10 verse 2 to 4 tunaona ni wanaume peke yake. Tabia Wayahudi walikuwa wahesabu wanawake, sijui ni kwa nini. Tuje hapo sasa, bado Ajiri anatoka Misri, Ketura amezaa Midian na Ishmael. Watoto wa Ishmael wanakuja wanamchukua nani? Yusufu. Aliyotoa hoja Yusufu asiuliwe ni Yuda. Sasa Yuda, kwa nini Yuda? Yuda ndio kizazi kimemzaa Yesu. Ndio unaona Yesu akaitwa Myahudi. Kusoma Injili ya Yohana 4:9, Yesu akiwa na ule mwanamke pale kwenye kisima cha Yakobo, mwanamke anamwambia Yesu, wewe ni Myahudi na mimi ni Samaria.
Imekuwaje wewe kutaka maji kwangu? Kwa hivyo Yuda naye anawakilisha Yesu. Ona maneno vile salvation nakuwa watoto wa Ishmael, watoto wa nani, wa Ketura wanamsaidia Yusufu. Haya, tuache hapo. Misri sasa. Musa naye anajikuta tayari amezaliwa Misri, na baba yake anaitwa Imran, mama yake anaitwa Yokabet. Najua nawafundisheni mpaka CRE, kiletwa kwa wale wanafunzi mnapata hizo haraka haraka. Haya basi, mama yake Musa anaitwa nani? Utamesahau. Baba yake anaitwa nani? Ai, baba yake Yokabet. Aha, good. Vitu kama hivyo. So in short, Musa naye anajikuta yuko wapi? Misri. Musa alilelewa Misri, aliokotwa kwenye maji. Jina Musa maana yake aliokotwa ndani ya maji, na aliyemuokota ni binti yake Farao akiwa mdogo. Jina Musa maana yake ni aliyeokotwa ndani ya maji. Ukisoma kitabu cha Genesis, the Exodus chapter what? Chapter 2, when you read from verse 9 utapata habari hizo. Vile alizaliwa, kawekwa kwenye kikapu kidogo, kikawekwa lami, sifa, katupwa katika mto. Wakati binti ya Farao anaoga akiwa pale na maids wake, wakaona kile kikapu, Miriam akampoa achunge tu kando kando mpaka alipookota. Miriam akaenda akamwambia binti ya Farao, basi sasa umeokota mtoto ni wako, si nikutafutie mmoja wapo wa mama wa Kiebrania, akikusudia mama yake Musa mwenyewe awe maid. Na huyo mama yake Musa ndiye alimnyonyesha Musa pale mpaka Musa akakuwa mtu mzima. Musa akifikiria yeye ni Misri. Alipokuwa mkubwa akapewa historia, hawa si watu wenu hawa wa Misri, hawa unaona wanatesa, hawa wanateswa ndio watu wenu. Maana wa Israeli walikuwa na mateso, kufanyishwa kazi nzito, kupigwa, kulaitiwa, kubakwa. Hapana cheza na Wamisri. Watu wajui Mungu, wakiongozwa na Farao katili, devil worshipper, 33 grand masters of devil worshipper. Kama mjui yule alikuwa ni shetani mwenyewe. Nitawafundisha hiyo mada siku nyingine. Ndio Musa baada ya kujua ukweli akasema hapana, kumbe mimi si mtoto wa huyu mfalme. Ni heri nipate mateso na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika zina zote za Misri. Hiyo ni Hebrew 11:23-26. Musa akaamua, akaanza kutetea Wakristo wenzake, ndio akamuua Misri moja. Siku ya pili akakuta wandugu zake wenyewe wanakosana, kutaka kuamua, mmoja akatoboa siri, unataka kuniua mimi kama vile ulimuua ule Misri. Habari kaenea ikafika kwa Farao. Farao akataka kumuua nani? Musa. Musa akukimbia England, Musa akwenda Tanzania, Musa akuja Kenya, Musa akwenda kule kunaitwa China ama Tokyo kule Japan, Musa akwenda Brazil. Musa alikimbia Midian. Kwa nini Midian? Kwa sababu Ibrahim alikuwa na mke anaitwa Ketura, akamzalia Midian na akaenda pale Midian, na kile kizazi kilitoa only priest in Arab country, priest, kuhani, historia wa kwanza dunia nzima kutokea katika taifa la Waarabu ni huyo alikuwa anaitwa Jethro Rueli, mkwe wake Musa. Musa alipofika pale katika ile nchi ni Saudi Arabia. Hii Saudi Arabia ambayo mnaitukana kila siku, inaua watu, watu wananyongwa, sijui tabia yake, mamedi wanateswa. Saudi Arabia pia ni kweli ina tabia zingine mbaya, inaudhi ulimwengu, lakini Saudi Arabia msitaje kwa mabaya tu. Saudi Arabia pia itaje kwa mazuri ambayo imetenda. Number one, wale ndio walimkaribisha Musa, ule mzee Jethro. Tena aliambia mabinti zake, huyu amewasaidia ni nani? Simuiteni hapa. Wao nao akasema ni Misri mmoja. Musa akaitwa, akapewa maji, akapewa chakula, akapewa mke, akapewa kazi. Na hiyo ni challenge kwa vijana wako hapa ambao bado mjaoa. Mmesoma, mnatafuta kazi huku na huku, mnasema oh, hakuna kazi, wasichana namna ngoja paka mtu awe na TV, paka unajua siku hizi waangalie eti degree, maana kuna wengine wana degree hawana kazi, wanalala njaa. Msichana anataka tu aone nyumba, gari, simu kubwa kubwa, wale wamevaa mwarisho wajifanye ni Waamerika ndo wanataka. Na machaini sijui na mtu anajifanya sijui ni nani, sijui ni Tupac, sijui ni nani ndo anataka hiyo, waangalie mtu wa kiroho. Sasa sikizeni point. Wewe umesoma, una ujuzi wa kazi, wewe tuliza boli uwanja mdogo, kaa mtu wa maombi, kaa mtu wa maono, kaa mtu wa kufanya kazi za kanisa. Rudisha zaka na sadaka vizuri, mwambie Mungu, mimi si wa shetani, mimi ni wako. Umesema nifanye kazi siku sita, ya saba nifanye kazi siku sita, ya saba nikakuabudu. Mungu nipatie kazi, hata kama ni biashara, mahali nitafanya hiyo kazi na biashara, nirudishe zaka, na ya saba nikapumzike kanisani. Mungu atainua bwenyenye hapa pa kanisani, even Kizingo, Nyali, Ziwani, CCC, Mtwapa Central, Kilifi Central, Nairobi Central, South Africa, Rwanda, England, it doesn't matter which place in this world, unaonekana tu heshima zako na tabia yako. Umesoma kijana, kuna tabia nzuri, umesoma, umesomea nini? Ah, mimi nafanya na media. Kumbe hata huyo mtu vile tajiri anajuana na waziri wa mawasiliano na huyo waziri anajuana na Ruto. Asema kuna mtu yuko hapa fixed team, ni Mungu ndio huyo anafanya hivyo kazi. Lakini uko kanisani hapo na kakaa hivi, angalia Musa, discipline, kuokoa watu, hataki mchezo. Lakini angalia, unapewa dem bure. Tena unajua Cushites. Wale ni wa beautiful kama hawa Ethiopian Cushites. Ukisoma top 10 beautiful girls in Africa, in this world, Ethiopia, Somali, Cushites. Kushi hao. Hata Kenya tuna Wakushi. Lakini Wakenya wale warembo sana wanatokea kutoka nini, wanasifiwa. Mkamba, Mtaita, Mkikuyu kidogo, Mjaluo, Oangala. Vitu kama hivyo. Na Mbaluya, Indumbu yako mera. Beautiful. Na hapa Wadigo Wadigo hapa pia wako vitu kama hivyo. So Musa, kwa sababu ya hivyo nimeletea kwa challenge, maana hapa tuwafundisha na pia tunawahubiria kwa challenge. Muone vile mnapata kazi na mnapewa na kitu inakuwa vizuri. Lakini sasa kijana kama uko hapo na mcha Mungu, unaonekana hapo na mcha Mungu, kule huko nje story ni fake, mwizi. Lalala na wasichana huko nje, wengine wa kanisani unawaharibu. Na kuna mtu hapa ni mshiriki wenu, ni boss kampuni fulani ama ni director CEO mahali fulani. Shanga huyu ni wa wapi? Huyu nikimpatia binti yangu, maana kuna watu matajiri mpaka anashindwa na mtoto wangu beautiful na sitaki aolewe na watu hawana mpango. Ni kijana gani hapa kanisani nitayemwangalia nataka nimpatia binti yangu? Tena unaweza unaambata mimi sitaki mahari, nataka tu binti yangu, nimekuona kijana uko na tabia nzuri, nachukua binti yangu bure tu. Sio na unajua ku drive, hata sijui nakupeleka driving. 3 months ushajua ku drive, license unayo, unapewa gari yako ama unapewa hata dereva. Wewe ndio utasimamia kampuni yangu, uzae na mtoto wangu atakayerithi kampuni yangu. Lakini nyinyi hamjui hiyo, nyinyi kanisani tu kuharibu haribu wasichana wa watu, nitakuoa, nitakuoa, nipe sijui njiri, ninuse, sonyo, ugoro, kachumbaru, kirangi, mnaharibu. Unafikiri nani atakupatia binti yake? Na nyinyi mabinti naye mtulii, mkiona tu mtu amevaa suruali kubwa, anaweka chupa kubwa Coca-Cola, sijui macheni, eti huyo sasa ndio mwenyewe. Eti wasichana au vijana wa kanisani eti hawajui nini, eti hawako romantic. Romantic unaenda kukutana na muuni wewe. Baada ya kukuchezea amekuacha peke yako. Ndio unabaki hapo miaka na mikaka, tunashangaa binti ni mrembo, mbona haolewi? Kwa sababu vijana wote kanisani wanajua tupu yako. Mimi naona mnisikii, huyu ndo ananisikiza huyu jamaa. Unaona vile ananiangalia, sema huyu jamaa mmemtoa wapi? Ni mimi. This is a very big challenge. Check Musa. Sasa hii nchi anasaidiwa Musa ni nchi ya Waislamu. Hebu imagine. Nowadays it is Islamic country media. It is Saudi Arabia ambapo mnahitaja vibaya. Unaona vile Mungu anafanya wokovu. Musa anakuja anasalimika hapa kwa nchi hii. Unaona hiyo point? Haya, angalia. Haijaisha hapo. Angalia, hiyo ni nchi ya Misri. Yusufu naye anauzwa pale alipouzwa pale katika nchi ya Misri, naye akakuja akawasaidia watu. Farao akaota ndoto, mnaijua hiyo vizuri, sina haja ku explain in Genesis chapter 41. Akaota ndoto Farao, akategemea wasomi kama vile sasa hivi tunategemea wasomi wanatupotosha hata katika makanisa huko General Conference kila mahali. Akawaita wasomi, waganga, wachawi, Farao wamsaidie wote, mteja apatikana wa kumsaidia. Ndio yule mmoja aliyokuwa amefungwa gerezani, Yusufu akamtafsiria ndoto, ile ndoto ikatimia. Ndio Yusufu alimwambia ukifika huko unikumbuke, maana huyu mwingine alisemekana atanyongwa, huyu alikuwa anasimamia mkubwa wa wapishi. Farao alimnyonga wakati wa birthday yake. Ukisoma hiyo Genesis 40 verse 20 21, kanyongwa huko. Lakini sasa basi, angalia hivi tu, huyu bwana ndio sasa anamkumbuka Yusufu, anamwambia baada ya waganga kushindwa, wachawi, wasomi, anamwambia kuna jamaa mmoja huko Yusufu, mwiteni. Yusufu na akaja pale akamsaidia Farao kumtafsiria ndoto. Yusufu naye pia vile vile, angalia, Misri anapata kazi, anapewa msichana mrembo Asenath. Vijana sijui mkoanza, vijana wa kiume mnasikia? Discipline, obedience, worshiping God, prayer, fasting, returning tithe and offering. Nafungua njia zako. Hata watu wanasema Kenya ni mbaya, kuna kazi. Hiyo hapa hapa kuna kazi ndio utapata. Kwa Unafikiri Mungu ni mjinga? Anasema dunia ni nchi yake, dhahabu zote na kila kitu ni yake. Kwa nini asikupe? Mimi wakati niliachana na ile mambo ya Forces Athletics, unaona ninakula na naishi na watu wananiroga sirogeki, watu wananitumia jini, haifiki. Kwa nini haifiki? There is big protection from above. Jesus Christ, the Son of God, the King of Kings, the Savior of this world, who can protect you ever? Nobody. Hiyo ndio ilivyo. Yusufu naye pia anapata hivyo. Haya, angalia sasa, kwa nini nilete hivi? Naleta hii uhusiano wetu na Islamu kwa sababu ni mkubwa. Angalia, baada naye sasa Musa kusaidiwa, anapata tena, Mungu ndiye anamfuata pale katika mlima Midian, hapo hapo Saudi Arabia, akiwa anachunga kundi la mkwe wake Jethro, ndio Mungu anamtokea. When you read Exodus chapter 3 verse 1 to 5, unaona ile verse 5, Genesis, Exodus 3 verse 5, Mungu anamtokea, amuita Musa. Musa ndiye anasema vua viatu na usikaribia hapo, maana hapo ulipo ni nchi takatifu. Na hiyo ndio the only verse in the Bible ambayo Muhammad alikoti, ndio inachangia Waislamu wote dunia nzima kutoa viatu kuingia msikitini. Tunaona watu vile wana uhusiano na sisi, vile wanafuata Bible yetu. Hakuna verse nyingine ile wanajua ni hata wewe anakushika mateka, mbona unaingia kanisani na viatu? Si Biblia inasema, anakusomea hiyo. Na ndio Muhammad pia ameinukua akaiweka kwenye Quran. Never. Lakini ukisoma vitabu vya hadithi Bukhari hata moja iko hapo. Muhammad aka anaingiaga msikitini na viatu. Iko hapo Alulu Almajani, kitabu cha ule jamaa napenda kweli kweli. Alulu Almajani hii hapa. Katika hichi kitabu ambacho kinaitwa nini? Maisha ya Nabii Muhammad. Wakati Muhammad alipoanzisha dini yake ya Kiislamu, ukurasa wa 20 nitaelezea tu kwa sababu ya wakati. Wakati Muhammad ameanzisha dini yake ya Kiislamu, miaka mitatu baadaye Muhammad alipitia wakati mgumu na wafuasi wake. Walipigwa, wengine walivunjwa miguu, wengine ng'olwa meno, wengine wanauawa. Ilibidi Muhammad aombe kwa mfalme wa nchi ya Ethiopia, Waislamu waje wajifiche hapo wapumzike. Na ule mfalme alikubali. Naona uhusiano vile mzuri, alikubali na wakakaa mpaka mwisho, wakaambiwa kule Saudi Arabia kumetulia Maka. Wakarudi. Aliporudi wakuta bado kuna vita kati ya ile dini ya makafiri Makoreshi, Waarabu na Waislamu. Wakarudi na wakakaa mpaka kulipotulia, ndio wakarudi nchi yao. Hii hapa ni taarifa ndefu, lakini nitakusomea kidogo tu ili ujue, ambaye inasema katika mwaka wa 5 Oktoba mwaka wa 615 mwezi wa Rajabu, Mtume aliamrisha watu wake waende katika nchi ya Abusia, ikikusudia Ethiopia. Aliwaambia kuwa mtume wa nchi hiyo, mfalme wa nchi hiyo mwadilifu, anatumai kuwa watapata salama hapo. Basi akaondoka Maka, kila mnyonge asiyekuwa na jamaa wa kumfadhili. Saidina Uthman bin Affan alipoona kuwa wote hao watakao kwenda huko ni wanyonge tu, aliona kuwa itakuwa bora zaidi kama yeye atakwenda pamoja nao. Haya, naona uhusiano, hawa jamaa ni marafiki zetu. Kwa sababu gani tunasisitizwa? Sisi tunaye nuru. Kwa sababu gani? Katika Isaiah 60 verse 1 the Bible say, inuka mkaangaze, inuka mkaangaze, maana nuru yako imekaribia. Nuru ni nani? Ni Yesu Kristo. Sisi tumepewa nuru ya Injili na Yesu Kristo. Tunapoambiwa inuka tukaangaze, tutawaleta wengi, na hao tutawaleta ni wakina nani? Soma Isaya hiyo, nitasoma sasa. Ili hapo ndo tunaenda na point, maana tunamaliza sasa. Isaya 60 nimesoma verse 1 inasema, ondoka ukaangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Haya, kiangalia verse 5, verse 5 to 7 nitasoma, sikiza maneno hayo. Inasema, ndipo utakapoona na kutiwa nuru na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia. Ukisikia bahari katika unabii ni watu. Baada ya siku mbili watu watakuja kanisani. Alafu inasema utajiri wa mataifa utakuasilia, Hayo matajiri ya mataifa yote, na unajua Saudi Arabia ndio namba 2 duniani nzima kwa kutoa mafuta ambayo hajasafishwa, crude oil, ambayo tunasafisha tunapata petrol, diesel na mafuta taa na hizi zingine tunapata hapa. It is number 2 after America. Ujue kuanzia leo na mataifa mengine ya Kiarabu kama vile Iraq, Iran, Brunei, hata hapa Afrika taifa kama vile Sudan inatoa mafuta, Misri inatoa, Libya inatoa mafuta. Hawa mabwana ni matajiri kwa sababu gani? Ni vile Mungu alimwambia Ibrahim baada ya kumfukuza yule Ishmael, alisema Ishmael naye atabarikiwa. Kajiita, nikajinyenyekeza, jamaa la mtahani. Mafundisho yote hata na most ufanye nini, subscribe, utapata video zote, hata hizo za nyuma, hizo makanisa zote tumekuwa, zingine katika studio, utazipata zote. Una share kwa mwenzako. Na ikiwezekana vile mko hapa kesho, ningeomba muwe hivyo na mlete marafiki, iwe ima ni wa kwenda Jumapili kanisani, ama ima ni wa kufanya nini, ni Muislamu ama ana dini, we mlete hapa, atauliza swali. Maana hapa tuko kupeleka ujumbe na hakuna swali itatushinda kujibu, kwa sababu Mungu ametuhekimisha kwa neema yake.
Our Father and our God, glory and honor goes back to your name. Thank you for guiding us since we started the teachings of this day. How we wish that all that we've learned, we may use them to the glory of your name. As we are leaving this place, to our respective areas of residence, let your journey mercies be upon each and every one of us. Enable us once again to assemble here tomorrow as we continue the lessons that you intend for us. Forgive us of our shortcomings, Lord God Almighty. It is our prayer that tomorrow the number be higher than the number that we have today.
Amen.
Lord God Almighty, your servant is a weaker vessel. Lord God Almighty has given his life to serve you. May you meet him together with his family at his various points of need.
Amen.
Lord God Almighty, may the lessons that we learn help us to draw closer to you. And above all, grant us the desire also to share the same with our brothers and sisters outside there who may still not have the light that we have. For we ask for this, trusting and believing in Jesus' mighty name.
Amen. Asante sana. God bless you.
Pulse Media Trend. Education, entertainment, and promotion.